Teknolojia ya kisasa za kilimo zimekuwa zikibadilisha jinsi wakulima wa China wanavyopanda mazao na hivyo kuongeza tija na kutohitaji nguvu kazi nyingi. Wakulima wa sehemu mbalimbali nchini China sasa wananufaika na teknolojia hizo na kupata mavuno mazuri zaidi.
Katika kijiji kimoja katika wilaya ya Fuling ya Chongqing, mfululizo wa mashine za kisasa za kilimo, ikiwa ni pamoja na matrekta yasiyo na dereva, mashine za umeme za kupandikiza mboga, mifumo ya kudhibiti wadudu kwa kutumia sauti na mwanga, na droni kwa ajili kuweka mbolea na kunyunyizia dawa zilikuwa zinatumika shambani. Shughuli za kilimo cha teknolojia ya juu zinafuata mchakato kamili wa uzalishaji wa kilimo katika kulima, kupanda na usimamizi shamba hadi kuvuna. Maeneo ya milima huko Chongqing yanachukua asilimia 98 ya eneo lake lote la ardhi. Majaribio ya teknolojia hizi kwenye eneo hilo yataboresha mashine za kilimo zinazotumia teknolojia ya kisasa. Ushirika wa kilimo katika mji wa Meishan ulioko kusini magharibi mwa mkoa wa Sichuan umeweka njia za moja kwa moja za kilimo cha mpunga kwa ajili ya kuotesha miche, hatua muhimu katika kuandaa mpunga kwa ajili ya kupanda. Mistari ya uzalishaji huwekwa mbegu za mpunga kwa kujiendesha kwenye vitalu vidogo vya mbegu ambavyo baadaye huwekwa kwenye mashine ya kuotesha miche ya mpunga ili kuhakikisha kwamba miche inapata mwanga wa kutosha wa jua. Kwa kupitia mfumo wa kisasa wa uoteshaji miche, muda wa kukua kwa takriban hekta 660 za miche ya mpunga umepunguzwa kutoka miezi 2 hadi siku 20 na hivyo kuokoa asilimia 30 ya gharama za jumla na kuongeza kwa kiasi kikubwa ufanisi na ubora. Wakati huo huo, msimu wa kupanda mpunga unaendelea vizuri huko Zhensanjiang kwenye kituo muhimu cha kilimo cha nafaka katika mkoa wa Heilongjiang kaskazini mashariki mwa China. Baadhi ya wakulima katika kituo hicho wanatumia mashine zilizo na mifumo ya satellite ya Beidou ya China. Katika shamba la Hongwei, mashine ya kupandikiza mpunga isiyo na dereva inayoongozwa na mfumo wa Beidou ina jukumu kubwa katika kupandikiza miche ya mpunga. Mashine zinaweza kutekeleza kwa usahihi njia zilizopangwa. Kutokana na matumizi ya teknolojia za kisasa za kilimo, jumla ya eneo linalolimwa la Zhensanjiang limefikia kiwango cha juu cha hekta 800,000.8, huku matumizi ya mbolea yakipungua kwa asilimia 10 na ongezeko la mazao la asilimia 8 kwa hekta. Katika mashamba ya mbegu za rapa kwenye kaunti ya Yangxing mkoani Hubei ya kati ya China, matrekta zisizo na rubani pia zinatumia mifumo ya satellite ya Beidou. Mashine hupanda mbegu kwa kufuata njia zilizoundwa na waongozaji. Kwa mujibu wa wataalamu wa sekta hiyo, teknolojia za kujiendesha zinarahisisha maisha ya wakulima, wakibainisha kuwa mashamba ya Wachina yaliyotumia teknolojia hiyo yameshuhudia maboresho makubwa ya ufanisi na mapato.